Ni kualike sasa katika mapitio ya magazeti tulionayo hapa mezani, pamoja nami ninaye partner wangu Vumilia Mwasha. Tutakuwa pamoja mahali hapa. Nianze na gazeti la Uhuru. Habari kubwa laandika kumekucha. Kumekucha, NEC yathibitisha wagombea urais 15, CCK chaenguliwa, JPM Mama Samia wa kwanza kurejesha fomu kunguruma katika mkutano mkubwa wa uzinduzi jijini Dodoma. Pana habari picha ikionyesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wakipokea fomu za uteuzi kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage katika ofisi za NEC Njedengwa jijini Dodoma. JPM akoleza kilio cha mafisadi na majangili, aamuru magari yao 130 yaliyotaifishwa na korti na mahakama yakiwamo ya kifahari yapelekwe kwenye taasisi za umma. Hili ni Uhuru. Majaliwa na wengine 7 wapita ubunge bila kupingwa.
Kwa hiyo ina maana katika yale majimbo 264 sasa yamepungua. Wao wanasubiri kuapishwa tu partner.
Subiri kuapishwa tu hawa. Na naona kuna picha hapa, kuna Kassim Majaliwa jimbo la Ruangwa, kuna Nape Nnauye jimbo la Mtama, kuna Profesa Kabudi Kilosa pamoja na Babu Tale Morogoro Mashariki. Ni baadhi tu.
Ni baadhi tu. Hata waziri wa kilimo Japhet Hasunga jimbo naye amepita bila kupingwa pia.
Hasunga.
Kwa hiyo ndio hali ilivyo mpaka sasa hivi. Tale Tale sasa sijajua bahati au vipi kwamba hajapata uzoefu wa mishikeshike ya kampeni.
Toka ameanza safari naona mambo yake yanamnyokea.
Mambo yake yanamnyokea tu taratibu taratibu. Partner, mimi nikamate gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema mnyukano majukwani, tume yapitisha wagombea urais wawili wagonga mwamba kwa kushindwa kutimiza masharti. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na wa sita. Na habari picha Mwananchi wao wamekuja na kibonzo kama unavyokiona mtazamaji wa TBC1. Neki hapo ameshikilia filimbi, amepuliza sasa na wale wagombea. Kwa hiyo manake kwa kuashiria mambo yameanza. Kati ya kidokezo kuna habari nyingine inasema mahakama yapigilia msumari hukumu aliyebaka na kutoboa macho watoto. Habari kamili utapata ukurasa wa 8, gazeti la Mwananchi.
Nipashe laandika BAKWATA yatoa neno JPM kuchangisha fedha kanisani, ni zile za kujenga msikiti. Kumekucha nalo Nipashe limekuja na kichwa hicho cha habari. Naona wahariri ni kama vile walikaa kikao.
Walikaa kikao wakubaliana.
Vyama vyalalamikia rafu, madai ya wagombea kutekwa majimboni, Majaliwa, Aboud Hasunga wapita bila kupingwa. Mchujo wagombea urais watikisa saa 11, wawili wakatwa. Ni gazeti la Nipashe ukurasa wake wa kwanza. Mwalimu kortini tuhuma za ubakaji. Haya, huyu naye alichokitafuta atakipata.
Akipata. Kuna wakati mwingine inabidi ufumbe macho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano ya leo, habari kubwa inasema JPM aongoza wateule 15 kuwania urais. Tume yasema wamekidhi vigezo wagombea CCK NLD wainguliwa. Majaliwa apita bila kupingwa Ruangwa, kampeni kuanza rasmi leo. Na habari picha hapo ya wagombea mbalimbali upande wa urais ambao jana wamepitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Serikali yagawa magari 130 yaliyotaifishwa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Mabadiliko ya uhariri Mtanzania utapata ukurasa wa 4.
Gazeti la Jiji laandika JPM Samia 2020 2025, NEC yawapitisha CCK washindwa kukamilisha masharti. Ni gazeti la Jiji ukurasa wake wa kwanza. Siri nzito ya fichuka, WIW wasema Lissu adui wa maendeleo Tanzania, ukurasa wa kwanza gazeti la Jiji. Lakini habari picha yaonesha wagombea kupitia CCM urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakikabidhiwa fomu na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mimi niende Majira, gazeti huru la kila siku. Wao wanasema NEC yaanika majina ya wagombea urais. Mchuano mkali ni kwa CCM, Chadema na ACT Wazalendo pamoja na CUF. Habari kamili utapata ukurasa wa 4 ikiwa imepambwa na habari picha. Jana wagombea hao wakiwa wanarudisha fomu jana. Magari yaliyotaifishwa kupewa taasisi za serikali. Habari kamili utapata ukurasa wa 11. Kilio cha wapinzani cha mng'oa mkurugenzi utapata ukurasa wa 3. Dodoma yaanika siri ufaulu kidato cha 6 na Majaliwa apita bila kupingwa, ni huko Ruangwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Majira.
Naam, The Citizen, gazeti linaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, 15 wapitishwa kugombea uraisi, na nimependa habari picha ina ka mchezo fulani hivi huwa tunacheza kwenye simu, unacheza na goroli na nini.
Simu ni kweli. Na huwa unatupotezea sana muda.
Ehe, sasa kiti cha rais kiko mwisho kabisa huku, unatakiwa kupita humo ndani mpaka uje utokee kwenye hiki kiti, utakuwa umepotea kiasi cha kutosha.
Kabisa.
Hawa ni The Citizen wakielezea habari ya uchaguzi mkuu.
Mimi nikamate Jamvi la Habari ambapo habari kubwa inasema kampeni imeanza. Mizani inapima JPM dhidi ya wagombea wengine. Wananchi wakumbushwa kuchagua wagombea wenye hoja na kuacha wenye lugha zisizofaa. Wapo wanaoomba mambo yaharibike ili kuwafurahisha waliowatuma, lakini hawatafanikiwa. Utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine, wabunge CCM wapita bila kupingwa. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili ukurasa wa 4. JPM aagiza magari yaliyotaifishwa yakasaidie jamii. Partner, wakati wa kurejesha fomu kwa upande wa wabunge, miongoni mwa jimbo ambalo wagombea wake picha zao tunasema zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii au zimefurahisha wengi, ni miongoni ni jimbo la Arusha mjini.
Aha.
Tumeona wagombea wa pande zote mbili wanapiga picha pamoja. Tumeona wale wafuasi wapambe walivyokuwa wanawasindikiza wale wagombea wa vyama vyote wakiwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ile kwa amani.
Kwa amani kabisa.
Kwa hiyo ile picha imehamasisha kwamba kumbe inawezekana uchaguzi kwa pamoja, na uchaguzi ukaenda vizuri, atakayeshinda akapita na maisha yakaendelea vizuri.
Maisha ya kuishi pamoja yanawezekana. Majibu ni tarehe 28 Oktoba.
28. Sawa sawa.
Tanzanite, JPM njia nyeupe Ikulu, NEC ya muashia taa ya kijani kwa kumteua kuwania mhula wa pili wa urais ni baada ya kukidhi vigezo vya tume ikiwamo kupata wadhamini mikoa 10. Dash Dash yakagua magari yaliyotaifishwa kwa uhujumu uchumi. Ni gazeti la Tanzanite ukurasa wake wa kwanza.
Umalizie na Daily News kabisa.
Aha, Daily News pamoja na habari nyingine, lakini ni habari ambayo imechomoza karibu katika magazeti yote ikisema kwamba JPM aingia kwenye mapambano na wapinzani wake 14 wanaowania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyama mbalimbali, na pana habari picha ikimwonyesha Rungwe naye akikabidhiwa, amepitishwa yeye.
Yeye amepitishwa, amekidhi vigezo. Kwa hiyo wananchi wategemee kipindi hiki cha kampeni kula wali ubwabwa na kuku kwa wingi, na kuku anakuambia kabisa ni kuku wa kienyeji.
Mzee ubwabwa. Wenyewe mjini anasema ubwabwa siku hizi unaitwa spunda.
Kwa hiyo ukienda kwa mamtilie unamwambia kwamba naomba spoon.
Hebu nipatie spunda kidogo hapo.
Niangazie Mwanaspoti. Hili ni mahususi kabisa kwa habari ya michezo na kwa habari za michezo na burudani, ambapo habari kubwa inasema chuma kimetua, nyomi kama lote.
Michezo eh?
Ujue jana licha ya nyomi kuonekana maeneo mbalimbali, lakini pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa, huyu aliyepokelewa huyu mchezaji wa Yanga kutoka Angola, naye kulikuwa na nyomi kweli kweli, ila wananchi wana moyo, wanapenda timu yao Elisha.
Kutoka Angola huyo. Ya, ni kweli ndio hivyo sasa, matokeo ndio yanayosubiriwa.
Kwa hiyo bado imebakia uwanjani. Hawa jamaa wanaujaza wananchi wa Pagawa.
Asema lazima mnyooke tu. Wanyooke wa kina nani? Sasa naona wanasema kwa watani wao. Ndio hivyo, Bwalya chama wamepenyezewa hii, wamepenyezewa ipi, utapata ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti.
Gazeti Mwananchi laandika habari ya usajili. Carlinhos ni huyo mchezaji mpya wa klabu ya Yanga kutoka nchini Angola, ndiyo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Kabla sijampisha Vumi, gazeti Majira, habari ni mchezaji huyo huyo. Viingilio wiki ya Mwananchi vyawekwa hadharani. Majira laandika Simba wafunguka kibali cha Morrison, ni habari pia iliyopata nafasi katika gazeti la Majira.
Gazeti la nimalizie na Nipashe kwa upande wa michezo, dash dash yalia kubanwa kibali cha Morrison. Hili swala la Morrison naona linachukua sura mpya kila siku.
Anatoka huku anaingilia huku.
Ehe, na hapa Carlinhos ahidi mazito Yanga. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili ikiwa imeambatana na habari picha ikionyesha jana akiwapungia wananchi wenyewe ambao walienda kumpokea kwa mbwembwe kweli kweli mchezaji huyo.